Yes, huu hali gani mwanamichezo? Karibu sana kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV. Ni wakati mwingine tukiwa tunaangazia yanayohusu michezo na mwanamichezo wako hapa ni Super Diego Nixon Bon. Asante sana Jackie Kivoice nyuma ya kamera, wewe unayefanya naonekana uzuri kabisa na matangazo yako kuwafikia wadau wetu. Asante sana kwa familia ambayo inazidi kuongezeka ndani ya kurasa zetu tofauti tofauti. Kwa hivi sasa tukiwa tunaangazia yanayohusu michezo kwa kuanza na meza machampioni na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limeanika kichwa kinachosomeka Simba yashikilia ubingwa Yanga. Yes, ikiteleza tu kwisha habari yao, sawadogo au washa moto kambini. Namna hiyo Mwanaspoti ilikuwa inaanika hivyo kwamba Yanga akijipindua tu akaangusha alama, basi Simba wao wanaenda pale kuleta mgagasiko kwenye nafasi ya kwanza na ya pili. Yes, mastaa wavuta bangi kupimwa, hiyo ni kuelekea michuano ya ndani. Halikadhalika kulikuwa kuna ratiba hapa ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji Green Warriors wakikaribisha Mbuni FC. Ni hii leo saa 10 jioni. Naam, namna hiyo mechi hapa ratiba imewekwa ni Manchester United dhidi ya Reading Jumamosi, huku saa 5 usiku tukienda kushuhudia kombe la FA, mechi ambayo inayokutanisha Man City dhidi ya Arsenal the Gunners. Nabi Musonda atafunga sana, asema bado kidogo, ampa kazi. Hat-trick 18 misimu minne, kipa mwenye asisti afunguka, hadithi tamu ziko ndani. Kipa mwenye asisti habari yake ipo humu ndani. Yes, kutoka Geita Gold. Ni nani huyu? Basi tutaweza kumfahamu kwa ambacho wamekiangazia ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Championi leo hii likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha Erling Braut Haaland, alikadhalika Granit Xhaka. Yes, nyota wa kutoka Swiss ambao Granit Xhaka akiwa anahudumu ndani ya Arsenal, alikadhalika Haaland huyu kutokea Man City wakiwa wanakutana leo hii kwenye mechi ya kombe la FA. Lakini chini tunaona mabosi Simba watua kijeshi Guinea, wafanya msako wa hoteli ya kifahari. Juma Mgunda ashusha presha. Mrithi wa Babra apewa miezi 6 Simba. Naam, Waarabu watuma mashushushu Yanga Sports Club. Mayele ajiapiza kuweka rekodi CAF, kocha wao aingia mchecheto mapema tu. Hayo ni yale ambayo gazeti la Championi wametuandalia Ijumaa hii ya leo, adhim kabisa. Yes, huku Yanga na Simba wakiwa wananogesha kurasa ya mbele ya gazeti hili kupitia ukurasa meza machampioni siku hii ya leo. Gazeti la Msimbazi leo hii lina picha kubwa inayoonyesha nyota wa kimataifa wanaohudumu ndani ya Simba Sports Club. Namzungumzia Triple C Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, alikadhalika Baleke, wanamuita Jean Otosi Baleke, Haaland wa Afrika, kama vile ambavyo wana Simba wanamnadi nyota wao huyu. Yes, CEO Kiwango, mrithi wa Babra Simba anatisha. Chama sasa mambo yake safi uwanjani. Yes, mind game. Naam, Arteta asema Man City wana uwezo mkubwa kushinda leo. Vyuma vyote vyarudi mzigoni. Kikosi Simba sasa chatimia hasira zake kuanzia Coastal Union. Yes, namna hiyo. Robertinho atuma masharti mapya. Yes, nyota huyu ambaye ni kocha wa Kibrazil anayehudumu ndani ya Simba Sports Club. Baleke Saido ni next level. Naam, wamfunika Musonda vibaya. Yes, huu wote ni usajili mpya ambao umeingia kwenye vilabu hivi pendo kabisa ndani ya mitaa ya Kariakoo. Saido Ntibazonkiza, alikadhalika Jean Baleke. Baleke akiwa na goli tayari, Ntibazonkiza akiwa na assist zake za kutosha pamoja na goli Za kutosha, tukishuhudia goli 5 ndani ya mechi mbili kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, nyota huyu kutoka Burundi, huku Kennedy Musonda yeye raia kutoka Zambia akiwa bado anajitafuta ndani ya kikosi cha wananchi. Yes, kuangazia gazeti la Wananchi leo hii lenyewe likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha nyota wa Kibrazil wanamuita Bruno Gomes ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha Singida Big Stars. Yanga yazikoki bunduki za CAF. Feitoto ishu yake yaanza upya. Yes, serikali sasa yaingilia kati, yamtaka arudi fasta kucheza, Nabi amtaja kikosini. Yanga yafanya umafia tena, ya uchungulia mkataba wa Bruno Gomes. Mudathiri mazuri yanakuja, ananukuliwa namna hiyo. Aucho arejea mzigoni. Hiyo mikakati ya ubingwa Yanga mbona hatari. Yes, hayo ni yale ambayo gazeti la Wananchi The Return of Champions yameangazia siku hii ya leo, ikiwa ni Ijumaa adhimu. Picha kubwa zinazotawala ni picha ya Zanzibar Finest, Feitoto, alikadhalika Brazilian Finest Bruno Gomes Barroso. Yes, hayo ni kwa ujumla wa yale ambayo tumeangazia kupitia kurasa tofauti tofauti za magazeti Ijumaa hii ya leo kupitia kurasa zetu. Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu kutokea hapa. Umeianza siku yako mapema ukiwa na magazeti kupitia kile ambacho kimejiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje alikadhalika. Super Diego, mpaka wakati mwingine, asante sana Jackie Kivoice. Shukran.